Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jana Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki walimuita kaimu balozi wa Marekani wizarani kisha kuzungumza naye mambo kadha, kubwa likiwa ni tangazo ama taarifa ama tahadhari walioitoa kwa umma kuhusiana na kuwako kwa tishio la shambulizi ndani ya jiji la Dar es Salaam katika maeneo ya Masaki. Sasa tarehe 19 Juni ubalozi tarehe 19 na 20 Juni ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ulitoa taarifa katika mitandao ya kijamii ya Twitter kuhusiana na angalizo la kiusalama, yani security alert. Angalizo hilo la kiusalama lilitokana na uvumi unaodaiwa na ubalozi huo kusambaa kuhusu uwezekano wa kutokea kwa shambulio katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki walimuita katika ofisi ndogo za wizara zilizoko jijini Dar es Salaam kaimu balozi wa Marekani Bi Anna Ware Mehoven Tilias ili kutoa ufafanuzi wa Twitter yao. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ulimuita katika ofisi hizo ndogo wizarani zilizoko Dar es Salaam na kuzungumza naye. Ubalozi wa Marekani ulimtuma mwakilishi wa kaimu balozi wa Marekani Bi Anna Marie Tilias kuonana na uongozi wa wizara, ambapo amekutana kufanya mazungumzo na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Faraji Kasidi Mnyepa. Dr. Bi Ann Marie ya Tilias ameutambua ujumbe huo na kukiri kuwa umetumwa na ubalozi wa Marekani hapa nchini. Katika ufafanuzi wake amekiri kuwa ubalozi umefanya makosa ya kutoa tetesi ambazo hazikuwa lenga raia wa Marekani pekee, bali raia wote, wakitambua kuwa ubalozi hauna mamlaka ya kufanya hivyo, jambo ambalo lilisababisha taharuki kwa wananchi na wageni wanaotarajiwa kuitembelea Tanzania. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeukumbusha ubalozi wa Marekani umuhimu wa kuzingatia sheria za nchi na taratibu za kidiplomasia zinazokubalika duniani kote katika utoaji wa taarifa za aina hiyo. Aidha, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anaitwa Dr. Faraji Kasidi Mnyepa amewataka wananchi na jumuiya ya kimataifa pamoja na wageni mbalimbali walioko nchini na wanaotarajiwa kuitembelea Tanzania kuendelea na shughuli zao kama kawaida, kwani mpaka sasa hakuna taarifa yoyote iliyothibitishwa ya kuwako kwa tishio la aina hiyo hapa nchini na kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimejizatiti kukabiliana na matishio yoyote. Wenzetu wa TBC Taifa, chombo hiki cha habari cha Tanzania, kimeripoti taarifa hii kwa kina. Kwa hivyo hapa ninakuunganisha na taarifa yao.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amewahakikishia wananchi wote kuwa nchi iko salama na kuwataka waendelee na shughuli zao za kila siku kama kawaida.
Akitoa ufafanuzi kuhusu hali ya usalama hapa nchini, Waziri Lugola amesema serikali kwa kushirikiana na vyombo vya usalama iko imara na kuhakikisha nchi inaendelea kuwa na amani na utulivu. Tupate ripoti kwa kina.
Baada ya ubalozi wa Marekani hapa nchini kutoa taarifa ya tahadhari kuhusu tetesi za uwezekano wa kufanyika kwa mashambulio katika baadhi ya migahawa na hoteli zinazotembelewa na watalii katika eneo la Masaki jijini Dar es Salaam na kuwaonya raia wa taifa hilo kuchukua tahadhari, serikali na jeshi la polisi limewatoa hofu wananchi kwa kusema hali ni shwari. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema serikali kwa kushirikiana na vyombo vya usalama iko imara kuhakikisha nchi inaendelea kuwa na amani na utulivu.
Hii tahadhari ambayo imetolewa na wenzetu wa ubalozi wa Marekani, nataka niwahakikishie Watanzania kwamba hizi ni sehemu ya taarifa za kawaida ambapo kama wenzetu wameweza kuzipata na tumeweza kuwasiliana nao kupitia jeshi la polisi. Niwahakikishie Watanzania wasiwe na hofu wala wasiwe na wasiwasi. Nchi yao iko imara, nchi yao ina usalama wa hali ya juu, vyombo vinaendelea kufanya kazi yake na tuviache viendelee kufanya kazi yake. Watanzania waendelee na shughuli zao kama kawaida, na kama taarifa hizi zipo ni za kweli au nini, sisi tupo imara, tunaendelea.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amesema hakuna tishio lolote la kigaidi nchini na kwamba jeshi la polisi lipo imara kuhakikisha usalama wa raia na mali zao na kuwataka wananchi kuendelea kutimiza wajibu wao ikiwa ni pamoja na kujenga uchumi wa nchi.
Tuko vizuri, na nikwambia tuko vizuri, tuko vizuri sana. Watu wetu wa intelijensia wako vizuri, watu operation na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeipata. Lakini kikubwa ni kwamba siku zote lazima tukae na tahadhari, kwa sababu nchi yetu sio kisiwa. Tukiona inatokea kwa nchi zingine na kwetu tunaweza kutokea, lakini kikubwa niseme ni ushirikiano. Ukiona jambo lolote ambalo haliko vizuri, ambalo linatia mashaka, tupane taarifa tuweze kulifanyia kazi.
IGP Sirro amewataka wananchi kutumia mitandao ya kijamii kwa faida na si kuwajengea hofu wananchi. Halikadhalika, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki imemuita kaimu balozi wa Marekani hapa nchini kumuhoji kuhusu taarifa iliyotolewa na ubalozi huo, ambapo mwakilishi wa kaimu balozi huyo Anna Marie Wamenhoven Tilias amekiri kuwa ubalozi umefanya makosa ya kutoa tetesi ambazo hazikuwalenga raia wa Marekani pekee, wakitambua kuwa ubalozi hauna mamlaka ya kufanya hivyo, jambo lililosababisha taharuki kwa wananchi na wageni wanaotarajia kuitembelea Tanzania. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Faraji Mnyepe, amewataka wananchi, jumuiya za kimataifa na wageni waliopo hapa nchini na wanaotarajia kuitembelea Tanzania kuendelea na shughuli zao kama kawaida, kwani mpaka sasa hakuna taarifa iliyothibitishwa ya kuwepo kwa tishio la aina hiyo hapa nchini. Elizabeth Mramba, TBC, Dar es Salaam.
Tangazo lililotolewa na ubalozi wa Marekani kuhusu hofu ya shambulio la kigaidi. Wenzetu Kenya walipewa tahadhari kama hiyo, kama mnakumbuka. Hawakuchukua hatua. Wanafunzi wa shule ya Westgate wakashambuliwa, na waliotoa tahadhari ni ubalozi wa Marekani kule Kenya. Wakati wa sikukuu za Pasaka kule New Zealand, ubalozi wa Marekani ulitoa tahadhari kwa watu wa New Zealand kwamba kuna hofu ya shambulio. Mamlaka za New Zealand hawakuchukua ile tahadhari, wakachukua hatua. Ikatokea watu New Zealand, makanisa yakashambuliwa wakati wa ibada ya Pasaka, wakafariki zaidi ya watu 400 kwa sababu hawakuchukua tahadhari ile kwa umakini. Sisi Tanzania tusipuuze tahadhari hiyo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Dar es Salaam waichukulie hiyo tahadhari, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wafanyie kazi hiyo tahadhari. Taarifa za kiusalama kama hizi sio za kupuuza. Wenzetu hawa teknolojia yao iko juu, kwa hiyo tuchukue hatua ya kuzuia, sio kutoa kauli kama iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba hakuna hiyo hofu. Ametoka hadharani haraka haraka anasema hakuna hilo tatizo. Tusiwe viongozi wa namna hiyo. Taarifa za kiusalama ni muhimu sana, tukazichukulia kwa uzito unaostahili, la sivyo majuto yatakuwa ni mjukuu. Na washukuruni. Nimesema wenzetu Kenya walipewa tahadhari kama hii, hawakuchukua hatua. Westgate ikashambuliwa. New Zealand ni kawaida ubalozi wa Marekani duniani kote tahadhari za kiusalama, kwa sababu wanajali usalama wa raia wao, huwa wanazitoa hadharani, huwa wanaandika, balozi zao zinatoa hizo tahadhari. Ukifuatilia utakuta hata kabla ya shambulio la kule London, wakati treni iliposhambuliwa kule Ufaransa, Marekani walitoa tahadhari.
Na tahadhari zao zimekuwa mara zote wanatoa hadharani. Na lengo lao ni nini? Wanawapa raia wao ambao ni watalii walioko Tanzania, na ndio wajibu wao wa kulinda raia na uhai wao. Sasa sisi tunapopewa fursa ya kupata hizo tahadhari, tunataka ziwe za kificho, kwamba wapeleke kwanza kwenye vyombo. Hivi tukio lingetokea wakati vyombo havijatangaza, tungejikuta hatuwezi kuchukua tahadhari. Ninaamini watu waliokuwa na mikutano, makongamano kwenye hoteli zilizotajwa watakuwa hawajaenda, au wakienda wanakwenda kwa tahadhari. Wenye hoteli watachukua tahadhari. Kama walikuwa hawajafunga vifaa vya kuskani watu wanaoingia kwenye hizo hoteli, watafanya hivyo kuanzia ule usiku. Wangeitoa kwa kificho, hoteli zisingeweza kuchukua.
Awali, muda mfupi mara baada ya kusambaa kwa taarifa hiyo majuzi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, naye hakusita kuwaondoa hofu wa Tanzania.
Ndugu wananchi wa jiji la Dar es Salaam, nimelazimika kuja kwenu usiku huu baada ya kupitia taarifa kadha wa kadha zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii za kuonyesha tishio katika baadhi ya mitaa jiji letu la Dar es Salaam na kuleta taharuki katika mitaa yetu. Ukweli ni kwamba jiji letu liko shwari, na kila mtaa na kila kata na kila wilaya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kama kawaida ya kuhakikisha kwamba ndugu zangu wamelala salama. Lakini pia niwatoe hofu walioko kwenye mahoteli na wageni katika jiji letu na kwamba hakuna tishio lolote lile. Ombi langu ni vyema watoa taarifa wakazingatia katiba ya nchi yetu, sheria na kanuni na taratibu zetu, kwani tunavyo vyombo maalum vilivyopewa mamlaka hayo ya kikatiba ya kutangaza kama kuna hali ya hatari. Hakuna taarifa yoyote iliyotoka katika ofisi yangu wala mamlaka ya kitaifa, kwa maana kwa Mheshimiwa Rais. Ni hakika na ni bayana ya kwamba jiji letu liko shwari. Mwisho niwatakie usiku.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.